Tuko katika kijiji cha Chingungwe, kata ya Chingungwe, halmashauri ya Tandahimba, ambapo kuna tukio la kijana mmoja kufanya mauaji kwa baba yake mzazi, lakini huku taarifa zikieleza kwamba ni kutokana na ugomvi wa kifamilia ambapo amehusishwa pia mke wake na mambo yao ya ndani. Na hapa tuko na mwenyekiti wa kijiji ambapo atajitambulisha kwa majina yake na atueleze tukio zima namna ambavyo limetokea. Karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Mohamed Afeli Mada, ni mwenyekiti wa serikali ya kijiji Chingungwe, kata ya Chingungwe. Jana mnamo muda wa saa 12:30 nilipigiwa simu na mtendaji wangu wa kijiji kunielekeza kwamba mitaa ya kitongoji cha Mangamba kuna tatizo ambalo limejitokeza. Kuna baba amekufa, ameuawa na mwanawe. Ila mimi baada ya kupata taarifa ile niliamua kuchukua, nikaondoka nikaenda kuangalia kwenye eneo la tukio, nikaja kubaini kweli tukio limetokea. Lakini baadaye alikuja mheshimiwa diwani akanikuta pale, baadaye tukaondoka, nikafika nyumbani kwangu mimi mwenyekiti, ambako mwanamke wa yule mtuhumiwa yule ndo alifikishwa kwangu kule.
Ndio.
Kwa hiyo tulipata fursa mimi na diwani tukaondoka tukaenda kule nyumbani tukaenda kumhoji. Kamhoji, hebu tupe tatizo ni nini? Mboni ugomvi ule mpaka inafikia mpaka mzee anakufa, ilikuwaje? Yule mwanamke maelezo yake alisema inawezekana chanzo ikawa ndo mimi, kwa sababu hatua za awali kabisa kuna ugomvi ambao uliisha. Mimi nilikuwa na mtoto ambaye huyo mume wangu amemkuta huyo mtoto, lakini nilikuwa hamtaki. Pelekea alikuja akampiga siku hiyo, pakatengenezeka ugomvi, yeye akaondoka akaenda kwa mwenyekiti wa kitongoji mpaka kwa mtendaji wa kijiji, wakalimaliza lile pale. Yule alichokifanya yule mama ndo aliamua kumhamisha yule kijana kumpeleka kwa bibi yake. Wakabaki yeye na mtoto wao kichanga tu. Lakini yule baba yule kijana alichokifanya bado alikuwa anamhitaji mkewe kiunyumba. Yule mwanamke ndo akasema kwa mtoto mdogo namna hii siwezi kufanya tendo hilo kwa sababu miezi miwili.
Mtoto ana kama umri gani? Miezi miwili.
Siwezi kufanya. Kwa hiyo akaendelea vurugu, akampiga mpaka anazimia.
Siku hiyo hiyo.
Kwa siku nyingine hiyo akampiga.
Aha.
Sasa yule mama mkwe wa yule mwanamke ambaye mama wa kijana huyu alivyosikia, kwa sababu nyumba yao ilikuwa inatazamana tu, yapo karibu tu nyumba walokiishi wao na nyumba ya wazazi wao. Kwa hiyo aliamua kwenda na akamshauri yule mama mtoto kwamba naomba uje tukae na mimi huku, kwa sababu mazingira unayoanza inawezekana mtakuwepo wawili, mtakuja kufanya kitu ambacho si kizuri. Kwa hiyo uhamie huku ili kwa ajili ya niwatunze mimi nikiwa bado nipo na waona hapa wote. Kile kitendo yule bado ikawa ana kero nacho. Kwa hiyo jana amekuja akawakuta wazazi wake na yule mwanamke yupo pale kwa baba yake yeye mwanamume yule.
Ndio.
Alichokifanya akasema, wewe mwanamke ulivyoondoka pale unahamia huku umechukua simu yangu. Yule mwanamke akasema hii simu si ya kwangu tu, kwani ni ya kwako? Kwa mabishano yale yule mama mkwe ndo akasema hebu wewe chukua hiyo simu mpe, asilete tushari hapa. Wakati sasa baba mzazi huyu ambaye ndo marehemu leo ndo anaswali swala ile ya saa 12 ile pale. Kwa hiyo sijui kama ndo alimaliza hakumaliza, lakini yeye alivyoona tukio lile pale amekuja akamuuliza, hivi wewe mwanangu unafikiria kumtaka mkeo kwa mazingira afu nakuja sasa unasema simu afu nakuja kwa ugomvi, inakuwaje? Mboni bado huna aibu kwa vitu ambavyo unaovifanya? Alafu hapa kwa wazazi wako kwa nini unafanya hivyo? Yule kijana akasema mimi nimefuata simu. Yule mzee alivyoona ile nani akaamua sasa yeye ndo akaanza sasa kuvamiana na mwanawe. Kwa maana amtoe pale atoke na asilete habari zile. Kwa hiyo wamekuja kufukuzana huku nje, ndo alivyokuja kuchukua gongo ndo akaja kumpiga. Sasa babake amekuja sasa anakimbia barabarani huku, ndo hakufika, ndo amezidiwa. Basi alivyoanguka amempiga gongo mpaka anapoteza maisha. Akaondoka pake enda kumpiga mama mtu. Na yeye bahati mzuri mamake mzazi yeye.
Yaani ni mama yake.
Kwa hiyo kwa kiujumla kwamba wazazi wake wote ndo amewapiga, ila mzazi wa kike huyu Bado ni mgonjwa lakini anajitambua kidogo. Ila huyu baba ndo amepata umarehemu. Kwa hiyo hatua ile ilipelekea mimi kama ni mwenyekiti wa serikali ya kijiji, yule mama nikabaki naye. Baada ya kusikia kwamba askari polisi, tulisharipoti yani polisi, kituo cha polisi Tandahimba, na wao wakaahidi kwamba watakuja. Kwa hiyo walipokuja mimi nikaja naye pamoja na mheshimiwa diwani, tukabebana kwenye pikipiki mpaka kwa mtendaji wa kata. Tukamwacha pale. Nilimchukua nikiwa naamini kwamba wale jamaa inawezekana watakuja kuhitaji kumhoji zaidi yule mama.
Ndio.
Lakini kwa bahati mbaya hawakumhoji kwa usiku ule. Ila niliondoka nao wale askari pamoja na diwani na mtendaji wangu wa kijiji, tukafika kwenye eneo la tukio, tukawaonyesha. Wao wamekuja wakapiga piga mistari pale, wakasema hapa kwa sababu ni usiku tunatakiwa tuje tena asubuhi ili tutafuatana mganga ili aje apime na eneo hili tutakuja kulipima. Kwa hiyo maiti tuitoe tukaiweke pale ndani ya nyumba yake na isiguswe na mtu yoyote, ibaki mpaka sisi tufike. Na ni kweli tulibaki na hatua hiyo. Basi mpaka kwenye muda wa saa 5 watu washaanza kupungua pale, tukabaki na ule mwili upo pale. Lakini asubuhi kwenye saa 6 kasoro ndio wamekuja wale askari, ndio wamefika na wakaja kufanya utaratibu wa kuruhusu kwamba ile maiti sasa inatakiwa izikwe. Nafikiri hizo ndio hatua, lakini na bado yule mtu tangia jana yote tulikuwa hatujampata kijana yule.
yule
Lakini asubuhi tuliamua kujitega kwa sababu mwanamke tulikuwa naye sisi, tukaomba kama anaye namba ya simu asijaribu kuwasiliana naye. Na ni kweli akawasiliana naye na bado yule ikaonyesha bado yuko. Akasema mimi niko Mkupete ya Chingungwe, njia ya kuelekea na Ng'omba huko. Kwa hiyo nipo hapo na kama utajisikia basi uje ili tuondoke. Akamuuliza huko, sisi tukamwambia basi muulize uko wapi? Akasema mimi niko nyumba ya mwisho kabisa, wewe ukifika fuatana na shemeji yangu huyo, afu uje hapo ndo akufikisha hapo, nafikiri utanikuta. Basi tulichokifanya mimi kama ni mwenyekiti na mtendaji wangu tukawaandaa askari mgambo, basi tukawaelekeza wapi waelekee. Nafikiri walipofika kule ndo wakamchukua wakampata, wakaja naye mpaka kwenye ofisi ya kata, mpaka ilivyokuja askari polisi, nafikiri ndo wakaondoka naye.
Aha. Kwa hiyo marehemu tayari ameshazikwa.
Marehemu ameshazikwa kwao kijijini huko Saba.
Na mamake kijana ambaye alipigwa naye?
Mamake kijana ambaye alipigwa yeye yupo
hospitalini. Na wewe kama mwenyekiti haujawahi kupata labda kesi yoyote ambayo inawahusisha hawa wawili wanandoa?
Mimi sijawahi kupata, ila mtendaji wangu amepata mwenyekiti wa kitongoji ambacho husika. Ndio walienda kwa hilo kesi ya kwanza baada ya kumkataa yule mtoto, na alimpiga yule mtoto yule. Kwa hiyo kitendo kile yule mama hakulizika, ndo alienda kuripoti serikalini kwa mwenyekiti wa kitongoji na mtendaji wa kijiji, na wale jukumu wakamuita, wakakaa wakalitengeneza likai.
Na binti mwenye sasa kwa mwenyekiti
Huyu bibi mwenye kichanga sasa hivi yupo Tandahimba.
Anafanya nini?
Ameondoka na babake mzazi, wameenda kwa ajili ya apitie pale hospitali ili wakafanya vipimo, kwa sababu naye aliwahi kupigwa kipindi cha nyuma na kwa hiyo hakupata tiba yote. Kwa hiyo walivyokuja wale wataalamu wakashauri na huyu aende akapata vipimo, maana inawezekana yeye ameumia. Kwa hiyo babake akachukua hatua hiyo na ameondoka naye, yupo Tandahimba.
Huyu kijana wewe kwa sababu ni kiongozi wa eneo hili na inawezekana watu wote wa hapa unawafahamu watu wako. Ni kijana
Huyu kijana ambaye hapitii kilevi cha aina yoyote, lakini makuzi yake ni mtata, ni mtu ambaye ana kiburi sana, na hata wenzake akikaa nao basi wakikwaruzana jambo lazima atabeba zana yote, nani upanga au kisu anaweza kabeba. Kuna matukio kadhaa yamejitokeza huko nyuma, ni yeye ndio anahusika. Siku moja aliwahi yake kule, kuna msichana pale naye, nasikia yule mwanamke baada ya akasema mimi sikutaki sasa, ndo aliamua yeye mwenyewe kijana. Akaja serikali kaja kumchukua, wakaenda kumweka mahabusu na wala. Lakini baba yake na yeye na mama yake ndo kwa mapenzi yao, maana walimpenda sana huyo mtoto.
Yuko peke yake?
Hata wapo watatu, lakini mapenzi yalizidi. Akifanya tukio basi wao ndo wakati mwingine serikali ya kijiji tukienda kule kwenda tupate ushirikiano ilikuwa namtorosha. Lakini mwisho wa siku tulisema kwa uzazi, kama ni wazazi mkiwa na tabia namna hii kutokushirikiana na serikali yenu, maana yake kitakachotokezea huyu hawa watoto kuna siku watakuja kuwasumbua.
Sisi lengo letu ni kuwafanya hawa watoto, kuwajenga ili waweze kuwa watoto wazuri. Sasa tukija tukihitaji ushirikiano, ukimtorosha manake wewe unakumbatia ujinga uendelee. Kwa hiyo litakalo kukuta baadaye utakuja kushangaa. Tulikuja kutoa elimu hii tukawaambia wazazi, hicho mnachokifanya kitakuja kuleta madhara kwenu nyinyi wenyewe. Kwa hiyo huyo mtoto havuti, halewi kwa jambo lolote, lakini ni mtoto tangia mazingira yake ni ana kiburi sana. Na akianza basi shida yake ndio inakuwa hivyo, kuchukua kwa kifaa kisu au panga ndo kawaida yake.
Una neno gani wewe kama mwenyekiti kwa jamii yako na jamii?
Mimi kwanza kimenisikitisha sana kwa sababu ni raia wangu ambaye nilikuwa naye katika kazi zangu zote, lakini pia ninatoa ushauri kwa wazazi, niseme hawa vijana wetu, kwa sababu natakiwa tuwape elimu inayotosha na tuwe na malezi sahihi ili kupunguza hivi vitu ambavyo hili tukio ni hatari. Yule ni mzazi, kama ni mzazi ilikuwa ni msaada mkubwa kwao, lakini leo hii tayari familia imekaa vibaya. Hii yote inatokana na malezi. Kwa hiyo ninachowashauri wazazi wenzangu au wanakijiji kwamba waone kwamba msingi wa mtu kuishi vizuri ni kuwa na tabia iliyokuwa nzuri na si kukaa kutengeneza vitu ambavyo vinavyoleta tatizo katika jamii na kuwa si vizuri, hasa kulingana na matukio kama haya. Kwa hiyo wazazi waache kuwakumbatia watoto pale wanapofanya tabia ambazo hazina faida.